Nafasi hii kuwaagiza waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi wetu wa serikali za mitaa kwenda kulitekeleza agizo la serikali la kupiga marufuku shughuli zote za mziki katika maeneo yetu, kwa maana katika wilaya ama katika maeneo ya serikali za mitaa ambayo shughuli hizo za muziki hazifuati utaratibu unaotakiwa. Na katika eneo la utaratibu unaotakiwa, moja kwa wale wanaoendesha shughuli hizo lazima wawe wamefunga vizuia sauti ama kwa lugha iliyozoeleka soundproof. Sasa hili liendane sambamba, tukazungumze na waheshimiwa masheha wetu katika ngazi zetu za wilaya, wale ambao masheha wetu huwa wanatoa vibali kwa ajili ya shughuli hizo za burudani, na wao wayazingatie hayo. Nafahamu na serikali inafahamu kwa maana agizo hili ama marufuku hii au katazo hili halizuilii jamii kuendesha shughuli zao za kijamii, ikiwemo masuala yao ya harusi na masuala mengine ya sherehe za kijamii ambazo hizi huwa zinafanyika mara moja kulingana na shughuli yenyewe. Utaratibu tunao ufuatwe kulinda mila, silka na desturi zetu. Lakini kubwa katika hili ni yale maeneo ya starehe ambayo tumeyazoea yakifanya shughuli za muziki, iwe katika maeneo ya kanda za kitalii, iwe katika maeneo ya mijini, iwe katika maeneo ya vijijini. Watu wanafanya shughuli hizo bila kufuata utaratibu, na utaratibu hauishii kwa kukata kibali, lakini utaratibu ni suala zima hili tunalolizungumza, ikiwemo vizuia sauti ambavyo havitoi kero ama havileti athari kwa maeneo jirani yaliyokuwa katika maeneo hayo. Hili nimesema nilifafanue kwa upana wake kwa sababu ni agizo la serikali kwa kila mmoja wetu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya au waheshimiwa wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi. Sisi tuende tukazungumze na watendaji wetu wakurugenzi na waheshimiwa wakuu wa wilaya, hili tukalizungumze na waheshimiwa masheha, lakini pia tukaliaddress jambo hili kwenye kamati zetu za ulinzi na usalama za wilaya, likasimamiwe. Na sisi kama wizara, nataka niwahakikishie kama kuna mahitajio ya kuweza kupata nguvu ya kiulinzi katika utekelezaji wa jambo hilo, tutawapatia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nichukue nafasi hii pia kuwataka waheshimiwa wakuu wa wilaya sote, hasa katika maeneo ya mjini. Sasa hivi kumezuka wimbi kubwa la makundi ya watu wanaofanya kazi za ombaomba, wakijiweka katika maeneo ya nyumba za ibada, katika mikusanyiko ya watu, katika masoko na katika maeneo ya barabara mbalimbali. Jambo hilo kwa mujibu wa sheria ni kosa kisheria, kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Kusoma sheria makosa ya jinai, hilo ni kosa. Sorry, sheria makosa ya adhabu, hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kimsingi ni watake waheshimiwa wakuu wa wilaya hata na wakurugenzi tukazungumze na masheha wetu. Nichukue nafasi hii kwa mfano wilaya ya mjini na wilaya ya Magharibi B, hata tumeanza kuchukua hatua. Sasa hatua zetu sasa zisiwe za kimya kimya, ziwe ni hatua ambazo wageni na wenyeji watafahamu kwamba huo si sehemu ya utamaduni wetu, hilo kwetu ni kosa na hatutakiwi kulifumbia macho. Kwa kama tunavyolipiga marufuku suala la mziki, waheshimiwa wakuu wa wilaya, nendeni mkachukue hatua kuhakikisha kwamba watu wote wanaojihusisha na shughuli hizi tunachukua hatua. Tusiache jambo hilo mpaka sasa likaonekana kama ni jambo la kawaida. Ni jambo ambalo ni kosa kisheria, Lakini kama nilivyozungumza awali, ni jambo ambalo haliendani na silka, mila na desturi zetu. Jambo la tatu na muhimu ambalo pia litaendana na haya mawili, ni watake waheshimiwa wakuu wa wilaya na hata wakurugenzi sasa kufanya operation za mara kwa mara katika maeneo yetu yanayotuzunguka, iwe katika eneo la serikali ya mtaa ama katika maeneo ya katika ngazi ya wilaya. Operation hizo zilenge zaidi ya kuzuia haya masuala tuliyoyazungumza, ikiwemo suala la ufanyaji wa shughuli za miziki isiyofuata utaratibu, lakini wanaofanya shughuli za ombaomba kinyume na sheria ambazo hakuna sheria inayoruhusu jambo hilo. Lakini operation hizo pia ziende zikadhibiti vitendo ambavyo vinavunja sheria, lakini pia vinaathiri mmomonyoko ama vinapelekea mmomonyoko wa tamaduni na maadili yetu. Tunazo taarifa na nyie mnafahamu, wako watu kipindi hiki bado wanaendesha, wanafanya biashara. Wako watu katika kipindi hiki bado wanafanya biashara ambazo ama shughuli ambazo ukizitazama si biashara pase, ni shughuli ambazo zinakinzana na utamaduni wetu, lakini zinakinzana na maadili yetu, lakini hata sheria zetu. Yako maeneo ambayo watu wanafanya biashara ya vileo kwa mfano, wakati taratibu na sheria zetu zinakataza kufanyika kwa shughuli hizo katika baadhi ya maeneo, hasa katika kipindi cha mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. Tusiyafumbie macho. Na ili haya kuyakataa ama kuyakataza, tusiyakataze kimya kimya. Wakati mwingine tuna njia ya kuzungumza na wanaofanya shughuli hizo, ndio njia ya kwanza, kwa kuwafahamisha kwa wale ambao hawafahamu. Lakini kwa wale ambao wanafahamu na wanafanya kwa maksudi, sheria na taratibu zipo, tuchukue hatua na tusikae kimya. Lakini yako maeneo kwa mfano, hasa katika ukanda wa kitalii, wako watu wanaofanya shughuli za madawa ya kulevya, mihadarati ya bangi na madawa mengine. Tuchukue hatua hadharani, kila mtu aone, kwa maana jambo hili hatulitaki. Wakati mwingine katika kuchukua hatua tusiogope sana lawama. Lakini wako watu wanafanya kwa maarufu, wanaita biashara ya madada poa. Tusiyaruhusu. Tukikaa kimya kama serikali itaonekana na sisi kama tumebariki au kama sasa limekuwa ni jambo la kawaida. Hilo haliwezi kuwa la kawaida kwetu na wala hatuwezi kuliruhusu kamwe. Kwa hii haya, wakati mwingine tunapoyachukulia hatua, wako watu wanasema kwani kuna sheria gani inayozuia watu kufanya shughuli hizo? Sheria ipo. Uzururaji ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kufanya shughuli hizo za udada poa ni kosa. Ni makosa kama yalivyo makosa mengine yaliyokatazwa na sheria. Kwa tusiache haya yakaanza kuchukuliwa kama ni sehemu ya maisha ya kawaida. Lakini sisi waheshimiwa wakuu wa wilaya, sisi ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za wilaya. Tukiaddress vizuri kwenye kamati zetu za ulinzi na ikaonekana tumechukua hatua hadharani bila hofu, yataisha. Watakaobakia kufanya watafanya kwa siri sana, ama hakuna atafanya. Lakini dhamira yetu ni kuyakomesha haya. Kwa hiyo jambo la tatu lililokuwa nataka niwaagize waheshimiwa wakuu wa wilaya ni kwenda kufanya operations. Na operation hizi zikalenge kwenye maeneo hayo. Moja, suala la mziki usiokubalika, usiofuata taratibu. Lakini mbili, suala la ombaomba katika maeneo yetu, katika manispaa zetu hizi, katika miji yetu. Lakini tatu ni suala la biashara hizi haramu zote nilizozitaja, iwe ni za madawa ya kulevya, iwe za hao madada poa na nyingine zinazofanana na hizo ambazo si sehemu ya biashara ama shughuli zilizokubaliwa na serikali. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa wilaya alisema niseme hayo matatu, Na la mwisho kabisa, tukachukue jitihada za makusudi sasa. Nafahamu tu zinachukuliwa na sote tunafahamu, lakini tukachukue jitihada kubwa sana za kupambana na migogoro ya ardhi. Wacha serikali itatue iliyokuwepo, lakini tusiwe tena sehemu ya kutengeneza migogoro mipya ya ardhi. Watu wetu wanyonge, baadhi yao wengi wanapoteza haki yao katika swala la ardhi. Tujitahidi sana sisi tusiwe sehemu ya hayo, naamini sisi sio sehemu ya hayo, lakini na waliotuzunguka kuanzia ngazi ya masheha na viongozi wengine waliokuwa ndani ya ngazi zetu za wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mujibu wa katiba, wewe ndiyo mtendaji na kiongozi mkuu wa wilaya hiyo. Kwa hiyo kila aliyekuwemo ndani humo, awe sheha, awe diwani, awe kiongozi mwingine yeyote wa ngazi ya chini, hawa wako chini yako. Kwa hiyo tusiwaruhusu wao kuwa sehemu ya kuchochea migogoro hii ya ardhi. Bahati nzuri tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Ardhi, na Wizara ya Ardhi imekuwa ikifanya kazi vizuri kwa mashirikiano na nyinyi. Haya mambo ambayo yanaonekana yanasababisha, kwa mfano, ziko taarifa kwa maana watu wanauziana ardhi, badala ya kwenda lese kwa sheha ili kupata uthibitisho, wanatumia wanasheria. Tujaribu kuielimisha jamii iliyotuzunguka, kuwaambia mauziano hayo, sheha huyu anayemshirikisha yeye lengo lake si kupata kipato, lengo lake tu ni kuwaambia ukweli kwamba umiliki wa huyo anayeuza na huyo anayenunua unaweza ukawa umiliki halali, ili kesho kitokea mgogoro yeye aweze kutusaidia katika kupatikana ufumbuzi. Lakini pia katika eneo hilo nije kwenye upande wa serikali za mitaa. Nafikiria tuna kumbukumbu, tumefanya vikao tofauti juu ya swala zima la utoaji vibali, hasa katika manispaa zetu za mjini. Iwe ni manispaa ya mjini, manispaa ya Magharibi B, iwe manispaa ya Magharibi A, na hata huko nje ya mji. Lakini utaratibu wa serikali katika ujenzi wa maeneo ya miji ni utaratibu mpya. Haiwezekani, naamini hata juzi mmeelezwa, haiwezekani tunaenda kukubali kutoa kibali. Sawa, wanaotoa kibali ni DCU, lakini sisi ni wajumbe ndani ya DCU. Kwa hiyo dhima ile haituepuki, kwa sababu na sisi ni sehemu ya maamuzi.